Halo. Nipo studio. Bado hatujala bado. Basi ngoja nimwagize Benja. Benja yupo, ngoja nimwagize tu aje achukue. Sawa? Nakuja sasa hivi. We Benja. Benja.
Naam.
Wewe mamiziki sana unakuwa uko busy. Wakati wa njaa njoo. Njoo kwambie. Unasikia?
Hey bro.
Fanya kitu kimoja. Wewe panda hivi ukachukue chakula sawa?
Chakula.
Chapu sasa. Wai sasa maana usinjaa.
Njaa inauma. Chapo tu.
Wewe nenda tu, wewe haina changamka seti.
Narudi. Narudi sasa hivi tu brother.
Ni pale panapokutaniaga sawa?
Haya poa.
Haya. Nikuta studio mimi.
Haya.
Haya.
Wow, G. Kumbe msosi tayari. Brother kaniagiza.
Nilimpigia kakako simu ije chakula, sasa nikaona umechelewa ikabidi niwaletee.
Njaa imetupiga hatari hadi manyoka nyoka yale ya tumboni yalikuwa yana bora. G, lost nini?
Hiyo nitaangalia wenyewe huko nyumbani.
Asante, shukrani. Ngoja mimi nimuwai brother.
Haya, msalimie kaka.
Haya poa, bye.
Leo chakula cha leo kitamu ndugu yangu. Kilikuwa kitamu, yani ni hatari. Maana dogo kaja amefurahi. Kajizo kuna nini? Au ndo kakichungulia huko ndo kaja kakionja.
Mbona kawaida tu.
Leo ni tofauti na siku zingine. Au leo umeweka mpaka na unga wa keki nini? Maana kawaida yako uko unapika kawali kama vinazi na nini, si ndivyo?
Mbona kawaida tu.
Wewe unasema kawaida wakati mmoja tofauti leo.
Mapishi nayo yale ya siku zote.
Sasa sikia, jamaa akija kugundua kwamba unaleta chakula huko itakuletea shida sana.
Achana naye bana, kwani ataleta nini? Hamna shida.
Akija kujua kakako atakuletea shida sana. Kwa sababu akishajua tu kwamba unaletaga chakula au wanao wakija kuona.
Achana naye bana, kwani wanaona na nani? Yeye hana mtu.
Wewe sema na mtu, kwani yule ni mke au ni demu?
Yeye mwenyewe anitegemea mimi, anakuja kuniomba hela alafu ananiambia anaanza kunifuatilia sasa hivi.
Kweli.
Kweli ndio.
Sasa hatajua sisi wawili ni wapenzi, kumbe sisi marafiki. Na yeye kuta subiri, wewe subiri, wewe subiri. Lakini naamini kabisa kuna siku atakuja kwa mishepo.
Ni fikira zake tu, wala hata hamna shida.
Kweli? Mambo mengine vipi lakini?
Poa tu.
Uko skani vipi wajambo?
Hatujambo kabisa.
Kwa hiyo usiku tunakula nini? Maana mchana tayari tumeshakula. Kwa hiyo usiku hakika upo au ndo hamna kila kitu?
Wewe sema unataka nikupikie nini? Nitakupikia.
Labda chapati
Za kumimina au za?
za kusukuma.
Mimi nadhani za kumimina ndio ingekuwa rahisi.
Kweli? Dada huyo. Akija kujua jamaa anajua, oh, shughuli ya dada yangu.
Hamna shida yoyote wala hata usiwaze.
Wewe sema hamna shida, alafu mwisho wa siku upigwe mabanzi hapa. Sisi ukipigwa sisi hatupo.
Sasa nawezaje kumpiga dada yake na yeye ananitegemea mimi, ananiomba hela nimpe hela?
Sasa simpe mtaji.
Sasa mimi mtaji wote wa kumpa sina, nimpe mtaji afu aende kuwaonga madem zake?
Unaamini vipi kama naonga?
Atakuwa nao tu, kwani yeye ana?
Mimi sijui, mimi namuonaonaga tu sijui kwa
Anao, lazima tu atakuwa nao.
eti sasa mimi nitaka nishauri kitu kimoja. Ungekuwa na balance hata kabuku ngapi, tungeenda tu kula hotelini tu. Maana unajua mchana umetupikia, afu umetuletea chakula. Tena sasa hivi sasa ukapike tena, sio usiku tena tuijie chakula. Inakuwa ni matatizo tu. Nilikuwa na kama ingekuwa vizuri, tungekuwa na balance tungeenda kula tu hotelini usiku. Au unasemaje?
Ila si mimi nimesema naenda kukupikia jana.
Najua ndio, lakini sana muda mwingine tunahurumiana kwa sababu hata hivyo vitu ndio kuvinunua hivi vifaa, kama budget ipo hata kama ni kidogo, tunaenda kula tu. Mimi si mtu na dogo tu benja basi peke yake.
Sasa ya kukupa si ndo niende nichukue bajeti ya kutengeneza chapati.
Hapana bana, hapana bana. Tupata kama ni 2000 tu. Sawa?
Haya basi siwe shida, chukua hii, tutaenda kula hotelini.
Kwa hiyo anamaanisha yote tunaenda kula sisi wote wawili.
Si uko na mdogo wako?
Eh.
Chukua hiyo itawatosha kama itawatosha, alafu hizo chapati za kumimina nitapitia kesho.
Ah, asubuhi yetu. Ninavyopenda sasa chapati.
Usijali tu nitawapikia.
Eti. Asante eti.
Usijali.
Eh, ila mibaza kija kuona na hii minoti. Kwa maki wewe unafaidika na dawa yangu eti? Kumbe hamna kitu kinachoendelea kwa sababu pia mimi nahisi kabisa lazima tamind na hivi anawana pembeni. Watamfikishia tu maneno.
Wala hata wao usiwawazie.
Kweli?
Ngoja sasa mimi nirudi nyumbani nikaoshe na vyombo. Bado kuna na kupika.
Ah. Sawa.
Yesu mtaenda kula huko hotelini.
Eh, sio tutaenda kula tu, hamna shida.
Sasa ngoja mimi nikamwahi hata mama asije akaona nimechelewa kuosha vyombo na kupika akaanza kugomba.
Ah, sawa. Ila sikusindikizi.
Hii jamani sindikize. Kwa unaenda wapi sasa hivi?
Eh, si muda wa kwenda kula huu au?
Sasa muda huu si unanisindikiza ukitoka ndo mnaenda kula.
Basi sawa, ngoja mimi nikusindikize lakini sifiki mbali. Ah, sikufikishi nyumbani, sawa?
Sawa, hamna shida. Hata unifikishe tu pale mradi umenisindikiza.
Tutapita huku leo au tutapita huku?
Popote chagua tu pita.
Tupite huku. Sawa?
Udugu wapi tena? Maana naona pressure juu juu wapi?
Kaka chakula kwa kaka.
Ha! Huyo kaka si ameoa? Au kaka yupi?
Anaumwa kaka.
Saa najua kaka anaumwa. Sana mke yule.
Kaka yetu ndo anampelekea chakula.
Okay, nipo na haraka, kuna vitu naenda kufuatilia hapo nyumbani, nataka nirudi ofisini. Sawa, utanikuta nyumbani.
Sawa. Haya.
Angalia muda eh.
Sawa.
Classic baby.
Ala. Uko wapi maana sikuoni? Fanya haraka, nishakutana na dada hapa kaniwakia hatari. Fanya haraka mimi nirudi nyumbani. Ah, sio huko, nimepitia huko kwenye barabara nyingine. Utanikuta hapa hapa chini. Wahi sasa. Ah.
I see.
Nimekuchelewesha. Da. Nina njaa ndugu yangu.
Chukua chakula, mimi nikawe nyumbani maana dada yangu kashaniwakia.
Da, asante sana. Kumbe kakuwakia. Ndio maana umenuna. Nisamee mimi kwa kuchelewa. Mimi naenda.
Msalimie kaka yako, mimi ngoja niwahi.
Basi sawa. Nishasahau na kukagua. Leo nakaa sahani. Tunaenda kuenjoy sana. Maana
Kikapu cha chakula kikwa?
Nimekiacha kwa kaka, nimeshinda kumsubiri mpaka amalize kula, nitakirudia baadaye.
Okay. Be careful.
Okay, take care.
Shwari baba. Kwema. Kwema kabisa. Napata waru ni mrasa. Ulisema unaenda kuchukua mzigo sehemu gani?
Uko chini ndo naona.
Sasa sikuja sisi tukale sasa. Au unasemaje?
Sawa, hamna shida. Nitakuta wapi nikitoka huko?
Cha msingi tutakupigia tu simu. Baada ya kumaliza kula tutakupigia simu. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Naona dogo anapopiga miayo. Njaa. Ni njaa kali.
njaa.
Mchana jala.
Kwa baadaye sasa.
Jala.
Kwa nini?
Niletee dagaa, mimi napenda dagaa.
Sawa, nitakuletea.
Mimi mtu wa Kigoma.
Hebu subiri subiri. Kakao katuma message.
Tena.
Labda ngoja nifungue tuone.
Nini?
Inasema labda tu leo nikwambie ukweli. Kwa nini mimi huwa siji studio? Kwa nini siji studio? Ukweli naye umenikosea sana. Umenikosea sana heshima. Wewe sio kutembea na dada yangu. Na unajua kabisa huyu ni dada yangu. Kiukweli mimi nimekuchukia sana na sidhani hili kama itatoka kwenye moyo wangu. Ni message ya ndugu yako hiyo.
Alafu mbona anapenda sana kunifuatilia hivyo?
Mimi sijui sasa.
Mara ngapi nampigia mimi anakuja kuomba hela vocha nampa lakini.
Nyinyi mnajuana ndugu yako cha
Ngoja nikitoka hapa naenda kumpigia simu nielezee tatizo shida nini. Nilijua tu tumekutana naye pale hajaongea chochote, nilijua tu atakuelezea.
na mimi ndo kinachonishangaza sasa hicho. Kwa sababu tumekutana sasa hivi na tumesalimiana naye sasa hivi.
Sasa alishindwa nini kukwambia kabla hujui?
Na mimi nashindwa kuelewa kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutusimamisha na tukazungumza, kama tumemkosea angesema kitu.
Ushamchoka huyo. Toka hapa na kuchukua.
Wewe nielezee tu labda nyinyi ndo mnaishi hivyo.
Amezidi na mambo yake, anakimbia anakuwa mengi.
Wewe nenda kwanza hapo tutawasiliana, sawa?
Ngoja nikamwelezee.
Wewe ngoja sisi tukale kwanza, sawa?
Nimeishiwa na nguvu.
Najua utarukishwa bichura, daga lake tunajuaga eh.
Na mbio zipo.